Uchumi. Mrajisi wa vyama vya ushirika nchini amevunja bodi ya chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha walimu Ulanga na kuiagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi kutokana na ubadhilifu wa zaidi ya shilingi milioni 258 za kugushi nyaraka zilizopelekea kupata mkopo kutoka katika benki ya CRDB huku wakijua hawana sifa za kupata mkopo huo. Tupate taarifa kamili.
Agizo hilo la kuvunjwa kwa bodi hiyo imetolewa na mrajisi wa mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wanachama wa SACCOS hiyo baada ya kupokea taarifa ya uchunguzi uliotolewa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini ambayo ilibaini kuwepo kwa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 258, kugushi nyaraka mbalimbali za chama, kushindwa kuitisha mikutano mikuu ya chama kwa miaka 3 mfululizo na kutumia kinyume na makusudio fedha za mikopo kutoka katika taasisi mbalimbali.
Zaidi ya hapo sisi tunawakabidhi kwao. Kamanda wa polisi uko hapa, naomba tukukabidhi kwako kwa ajili ya uchunguzi wako. Kama itakuwa jinai na nini isomwe, na wale ambao wako ambao wamestaafu waweze kushughulika kwa ajili ya maelezo, watoe maelezo yao baadaye, wawe chini ya ulinzi wao. Sisi tunanawa mikono, tunawatoa kwa ajili ya uchunguzi.
Mambo makuu ambayo tumeyaona, tumeona hasa mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kugushi nyaraka ambazo zilipelekea chama kupata mkopo pasipo kuwashirikisha wanachama.
Lakini ili pesa hiyo ama mkopo huo uweze kutoka, ilitakiwa pia maombi ilitakiwa kuambatanishwa na muhtasari wa mkutano mkuu, kwa maana ya maazimio ambayo mkutano uliafikia. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hapakuwahi kuwa na mkutano, lakini muhtasari ulipatikana. Sasa huu muhtasari ulitoka wapi? Nafikiri majibu mnayo.
Mwanachama kama mwanachama anaendelea kuumia, kwa maana makato yanaendelea. Stahiki za mwanachama wakati hao watendaji tayari wameshafanya kosa, mimi naomba zisimamishwe, yani makato, alafu tuwafuatilie vizuri, sababu wakiendelea kuendelea kufanya kazi, mbona zinazidi kupotea.
Watu 9 kutoka katika bodi hiyo walikamatwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi kwa tuhuma zinazowakabili, ambapo ulifanyika uchaguzi wa bodi mpya itakayoendesha SACCOS hiyo kwa kipindi kisichozidi mwaka mmoja, wakisubiri kufanyika kwa uchaguzi mwingine.